Mpaka kufikia miaka 1976, Robert Nesta Marley almaarufu kama Bob Marley na bendi yake ya Wailers walikuwa wamejulikana na kuwa na ushawishi mkubwa huko Jamaica, ambapo walikuwa na vibao vingi zaidi. Bob Marley ndiye alikuwa mkuu wa kundi hilo la rege, wakati ambao kulikuwa na wafuasi wa vyama viwili nchini humo, yaani chama tawala cha Michael Manley People's National Party na chama cha upinzani cha Jamaica Labour Party kilichoongozwa na Edward Seaga. Siku mbili kabla ya tamasha mnamo Disemba 3 ya mwaka 1976, Marley na bendi yake walikuwa wakifanya mazoezi nyumbani kwake huko 56 Hope Road. Walikuwa wakiendelea na mazoezi yao, lakini ghafla waliingia wanaume watatu waliokuwa na silaha. Moja kwa moja walifyatua risasi kwenda kwa Marley na nyingine ikaenda kwa mkewe aliyekuwa akiitwa Rita. Inasemekana kuwa risasi ilisafiri na kumpata Bob Marley mkononi na nyingine ilimpata Rita kichwani. Lakini inavyosemekana kuwa risasi iliyoelekezwa kwa Marley ililengwa kufika kifuani kwake, lakini bahati nzuri iliteleza na kumpata mkononi. Na kwa upande wa mkewe Rita, yeye hakupata madhara makubwa japokuwa risasi ilimpata kichwani. Sasa unajua ni kwa nini Rita hakupata madhara? Twende pamoja tujue kwa nini mkewe Bob Marley, Rita Marley, hakupata madhara japokuwa alipigwa risasi kichwani. Baada ya tukio hilo, Rita, mumewe Bob Marley na wengine waliojeruhiwa katika shambulio hilo walichukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya chuo kikuu cha West Indies ambako alipatiwa matibabu na hatimaye kuruhusiwa. Mtandao maarufu wa Jamaica Observer uliripoti kuwa rasta nyingi alizokuwa nazo mwanamuziki huyo mke wa Bob Marley ndizo zilizomsaidia kuzuia risasi isipenye zaidi mpaka kufikia katika ubongo wake. Inadaiwa kuwa jamii ya Rastafari ndio watu wanaoongoza kwa kuwa na nywele nyingi zaidi kichwani zinazosukwa kwa ufundi wa kipekee. Pia wanaamini kuwa nywele zao haziruhusiwi kunyolewa kamwe. Rita Marley alizaliwa miaka 1946 nchini Cuba. Harakati zake za mziki zilianza katika mgongo wa ardhi wa Jamaica akiwa ni mmoja wa wanachama wa kikundi cha I3s, ambacho kikundi hiki kilijumuisha wanawake waimba rege watatu, yaani yeye Rita Marley, Marcia Griffiths na mwingine Judy Mowatt. Kati ya miaka 1960 Rita alikutana na Bob Marley katika harakati zake za muziki. Hakika mwanamke huyu alikuwa na kipaji. Kupitia sauti yake hii ikamfanya Bob Marley kuchukua uamuzi wa kuwa msimamizi na mkufunzi wake. Kadri siku zilivyozidi kusogea, ndivyo ukaribu wao ukazidi kukua, na hapo ndipo mioyo yao ikaridhiana kwa pamoja kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Rita akiwa katika kikundi cha Soulettes walifanikiwa kutoa nyimbo kadhaa kama vile Time for Everything na Tan Tan Tan, na hii ilikuwa mwaka 1966. Hawakuishia hapo, bado alifanikiwa kutoa nyimbo nzuri na zilizotamba kama vile nyimbo ya One More Chance, Friends and Lovers na That Ain't Right, walioshirikiana na kikundi cha Bob Marley cha The Wailers. Ilipofika Februari ya mwaka 1966, Rita na Marley walifanikiwa kufunga pingu za maisha. Hii ni baada ya kuachia albamu kadhaa zilizowapatia mafanikio kwa pamoja. Tukiachana na kipaji cha muziki alichotunukiwa, mwanamama huyu pia ana uwezo mkubwa wa kuandika vitabu. Baadhi ya kazi zake alizoandika ni kama vile No Woman No Cry na My Life with Bob Marley. Humo ameandika mambo mengi kuhusu maisha yake tangu alipokuwa akilelewa na shangazi yake aliyekuwa akiitwa Viola. Huyu ndiye Rita Marley, mke wa mwanamuziki wa rege Bob Marley, Rastafari, ambaye rasta zake zilimsaidia kuokoa uhai wake. Endelea kufuatilia Ananias Edgar TV kwa matukio mbalimbali. Pia usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naitwa Tausi Halifa.